Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Mungu ametuamsha salama na ametukutanisha tena katika madhabahu hii ya Christian Sword of the Spirit. Na siku ya leo ni siku yetu ya maombi, siku ya leo ni siku ya kumlingana Mungu, siku ya leo ni siku ambayo tunaenda kusema matamko ambayo ni yenye nguvu na yanabeba majibu. Yaani tunaiweka hiyo imani yetu, tunaamini ya kwamba matamko haya tunachokisema, tunachokitamka kinaenda kutendeka. Kwa maana sisi ni makuhani, lakini sio kuwa makuhani tu, lakini Mungu amesema, ametuambia sisi ni tutatabiri. Na unapotabiri jambo lolote lazima uamini ya kwamba jambo hilo limefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha sana wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii channel, na ni channel ambayo ni ya kujifunza neno la Mungu na pia ni channel ya maombi. Kwa hiyo ninakukaribisha sana wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kusikiliza channel hii na kusikiliza maombi haya, karibu sana. Na leo hii ni kama nilivyosema, itakuwa ni siku yetu ya maombi. Mara nyingi Jumatano tunakuwa na kipindi kizuri cha kujifunza neno la Mungu pamoja na Jumapili. Kwa hiyo ukiwa una subscribe inamaanisha mafundisho yatakapokuwa uploaded unaweza kupata notification kwamba kuna mafundisho ambayo yamekuwa uploaded kwa ajili yako. Lakini maombi haya si maombi ya lele mama, ni maombi ya hatari, kwa sababu maombi haya unatakiwa uwe una access kwanza ya kuingia kwa Mungu, kuingia patakatifu, uwe na hicho kibali cha kuingia patakatifu, yani uwe kuhani, uweze kuingia patakatifu kwa ajili ya kuzungumza haya unayoyazungumza. Lakini sio hivyo, pia unatakiwa uwe na backup ya Mungu, kwa sababu unaenda kutibua sehemu nyingine, unatakiwa uwe na backup ya Mungu, yani uwe umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kama wewe unasikiliza maombi haya na haujaokoka, ni muhimu ukaokoka kwanza, ukasema sala hii ya toba, alafu tukaendelea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujaokoka ndio naanza kukaribisha wewe kwanza. Na kwa sababu wewe ni wa muhimu sana. Kwa hiyo ninakukaribisha wewe kwanza kusema sala hii ya toba, kutubu dhambi zako na kumpokea Kristo, yani kumwamini Yesu Kristo na kumpokea kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kufanya hivyo ili uingie kwenye haya maombi, sema maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakiri leo ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninatubu leo dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe. Nimekutenda dhambi, nimekusulubisha. Bwana, ninaomba unisamehe. Ninaamini ya kwamba wewe ulikuja duniani kutuokoa kutoka katika dhambi, ukafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na wewe ukafufuka siku ya tatu, ukakaa ukapaa mbinguni, na sasa umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Ninaamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ulikuja duniani ili kuziokoa roho za watu na kuzipatanisha na Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninaomba leo ukayafute makosa yangu yote, ukayaondoe katika kile kitabu cha hukumu, ukaniondolee hukumu yote na kuniweka mmojawapo katika kile kitabu cha uzima. Leo hii nimeokoka. Leo hii nimeokoka. Ninaomba unisaidie kuishinda dhambi. Dhambi isinishinde na majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Hongera sana kwa kuokoka. Kama umeokoka, naomba unipe taarifa ya kwamba nimeokoka ili niwe na kutumia mafundisho ya kuukulia wokovu, upate kufundishwa mafundisho ya kuukulia wokovu. Na kama umeokoka, utanipa taarifa kupitia namba yangu ya Tigo 0715 410 722, 0715 410 722. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kwenye maombi yetu ya matamko. Lakini pia ni muhimu kama una sadaka yako kwa ajili ya kusindikiza maombi haya, kwa sababu unapokuwa uko katika maombi, unapokuwa unaenda katika madhabahu fulani na kufanya jambo fulani, ni lazima uache sadaka. Yaani hiyo ni formula ya ulimwengu wa roho kwamba unatakiwa kuacha sadaka kwa habari ya yale maombi ambayo unaomba, unamwamini Mungu na kunena kitu katika sadaka yako kwamba Mungu, hii ni sadaka ninaileta kwako wewe, ninakupa wewe. Humpi Veronica, unampa Mungu kwamba Mungu, ninakupa sadaka yako hii kwa ajili ya maombi yangu haya, ikaifanye kazi yako katika madhabahu yako, ikafanye kazi yako kwa ajili ya maombi haya. Mungu hapokei rushwa. Sio kwamba sadaka yako ndio inaenda kukufanya ujibu maombi yajibiwe ya maombi yako, hapana. Ila imani yako ndio inaenda kujibu maombi uliyoyaomba. Imani yako ndio inaenda kupeleka kile ambacho umesema kiende. Ila sadaka yako unaitoa kama vile Mungu alivyoamuru kwa habari ya utoaji, na inatolewa kwa moyo wa kupenda, na hivyo unaonyesha kwamba wewe unampenda Mungu na umejipatanisha na yeye kwa habari ya kazi yake, kwamba ninaitoa hii nikaujenge ufalme wako, nikafanye kazi yako iendelee. Kwa hiyo guess what, Mungu anapoona kwamba na wewe unajali sana kwa habari ya ufalme, na yeye anakubariki kwa habari ya mambo yako, kwa sababu anasema mimi ninajishughulisha sana na mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ukiwa unataka kumtolea Mungu kwa sadaka na maombi haya, basi utaituma kwa kupitia namba ya Airtel Money 0789 818270, 0789 818270. Na ukiangalia hapo kwenye description hapo more hapo chini utaona nimeweka namba za simu, akaunti ya benki, kwa vile ambavyo utajisikia kufanya na kwa jinsi Roho wa Mungu atakavyokuongoza, na ile sadaka ambayo Roho Mtakatifu atakuongoza kuitoa, hiyo utaitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaanza maombi haya, tutaanza rehema na tutaingia moja kwa moja katika declaration zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninashukuru kwa siku hii njema. Ninashukuru kwa uzima, kwa uhai, kwa kunipigania na kunitetea mimi na familia yangu. Ninashukuru kwa maombi yote ulionijibu na yale ambayo hukunijibu, kwa kuwa hayo hayakunifaa na pengine hayakuwa wakati sahihi, na kwa wakati wako utanijibu. Ninashukuru kwa kunitunza, maana bila wewe nisingeweza. Ninashukuru kwa neema ya wokovu. Ninashukuru kwa uwepo wako mahali hapa muda huu. Ninashukuru kwa uwepo wa malaika, na ninawatuma sasa wakae katika nafasi zao. Malaika hawa ninawatuma waende kukaa katika nafasi zao kunihudumia. Ninatuma malaika wa vita, ninatuma malaika wa ulinzi wakaweke ulinzi juu yangu. Nifanyapo matamko haya, malaika wa vita akapigane na watesi wanaoinuka, walioinuka na watakaoinuka baada ya maombi haya. Najifunika kwa damu ya Yesu. Nianzapo matamko hayo, mimi na familia yangu na mali zangu, nanyunyiza damu ya Yesu juu yangu, nanyunyiza damu ya Yesu juu ya familia yangu, nanyunyiza damu ya Yesu juu ya mali zangu, kazi yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninajizingira minara ya moto mita 1000 kutoka hapa nilipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Utanifuatisha nyuma yangu maneno haya.
Sema, E Bwana Mungu wangu, unasema katika neno lako, wewe ni Mungu mwenye wivu, tusisujudie wala kutumikia miungu mingine, maana unawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Babu na baba zangu upande wa mama na upande wa baba yangu, ukoo wa, utataja ukoo wako, ukoo wa Sanga na Makange walikutenda uovu, waliabudu miungu mingine, na mpaka sasa bado wapo wafanyao hivyo, waendao kwa waganga, watumikiao mizimu na kuomba na kuiomba, na mimi jina langu likahusishwa huko. Leo hii ninaomba rehema, kwa kuwa Bwana umesema una rehema elfu na elfu wakupendao. Mimi ye Bwana ni mwana wako wa halali, nimezaliwa upya kwa maji na kwa damu. Ninaomba leo ukarehemu huo uovu walioufanya, ambao umechochea ghadhabu yako juu yetu, na ghadhabu hiyo kunipata mimi. Katika uchumi wangu sioni mpenyo, kwenye biashara sioni mpenyo, kwenye kazi, kwenye utumishi, kwenye ndoa, kwenye mahusiano sioni mpenyo, kwenye uzao, kwa sababu ya ghadhabu, kwa sababu ya ghadhabu ambayo iko juu yetu, kwa sababu ya ghadhabu yako, kwa sababu ya laana za mababu, kwa sababu ya laana za watu wabaya, kwa sababu ya laana za washirikina. Na kwa sababu hiyo mambo yangu yamekuwa magumu. Leo hii ninasihi rehema yako e Bwana, kwani adui ameweka walinzi kwa habari ya yale maagano ambayo babu zangu waliingia, wazazi wangu walifanya, wakanitoa wakfu kwenye madhabahu za giza, kwenye mizimu, na walinzi hao wamenifuatilia na wakaifuatilia hiyo ahadi ili ipate kutimia, kwani walipewa sadaka ambayo waliifurahia. Leo hii Bwana, ninakusihi damu yako yenye kufuta kila uovu ifute huo uovu na kurehemu, maana laana imenizonga, laumu limeuvunja moyo wangu. Usiku na mchana wananiwinda kuzuia mambo yangu, kwa sababu ipo sheria wanayoisimamia inayowapa uhalali na kuwapa haki. Nami leo ninaomba hiyo damu yako Yesu iende hadi katika siku ile maagano yao yalipofanyika, maagano ya kunitoa wakfu kwa mizimu na waganga, maagano ya kunifungisha ndoa za kipepo, agano la pete, agano la damu. Damu ya Yesu iende na kufuta hilo agano. Damu ya Yesu iende na kufuta hilo agano. Damu ya Yesu iende na kufuta hilo agano, na agano la Yesu na agano la damu ya Yesu likasimame. Agano la damu ya Yesu likasimame. Unirehemu e Bwana, unihurumie e Bwana, rehemu e Mungu kila uovu, rehemu ule uovu ambao walikutenda wazazi wangu. Kuna mahali walishindwa kukutii, kuna mahali walishindwa kufanya kusudi lako. Bwana, ninaomba rehema, ninaomba uondoe ghadhabu. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, kwani wameyatesa maisha yangu kila upande, kwa sababu kwao mimi ni muasi na wananitesa kama muasi. Hivyo hii leo Bwana, ninajitenga rasmi na madhabahu hizo na maagano yote niliyoingia mimi mwenyewe au wazazi, walezi au mabibi na babu zangu ambao walifanya hivyo kwa niaba yangu. Najitenga na hayo maagano kwa damu ya Yesu. Ninavunja hayo maagano na kuondoa jina langu na nafsi yangu huko kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajitoa, ninajiondoa kwa jina la Yesu. Najiweka wakfu leo katika madhabahu yako Mungu uliye hai, madhabahu ya mbinguni, kwa sababu ya damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu ninakomboa nafsi yangu kutoka katika kila kongwa la utumwa. Ninakomboa jina langu na ninalitenga na kila association na mapepo, wachawi na mizimu kwa damu ya Yesu. Nakomboa ndoa yangu, nakomboa uchumi wangu, nakomboa macho yangu ya rohoni na vyote ambavyo Mungu alinipa kama vipawa. Nakomboa kwa damu ya Yesu. Nakomboa biashara na kazi na fursa mbalimbali za kunipa ukuu na kuniweka juu. Nakomboa nyota yangu ya mafanikio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi nitang'aa sana, nitaketishwa juu na kuenea kila upande. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako na kikaribia kiti chako cha rehema. Ninaomba unirehemu kwa habari ya kila roho mbaya ulioituma, nayo inanisumbua, inasumbua uchumi wangu, inasumbua afya yangu, inasumbua utumishi wangu, inasumbua familia. Unirehemu mimi na umuondoe mtaabishaji malangoni mwangu, umuondoe mtaabishaji katika lango langu la ndoa, katika lango langu la mahusiano, katika lango la ndoto, katika lango la biashara, kazi, elimu, utumishi, huduma pamoja na fursa zote. Ee Bwana, unirehemu leo hii, siku hii, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sema kwa jina la Yesu, nianzapo matamko haya, kinywa changu kikabebe moto lao. Kila neno litokalo kinywani mwangu likawe na kibali kutoka kwa Mungu aliye hai, na likabebe moto lao. Maana kwa imani kila ninenalo litafanya makusudi yale nililolituma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nashukuru Mungu kwa kuwa umeniumba kwa maana na kwa namna ya ajabu, kwa sura yako, na kunifanya nitawale kila kiumbe. Kwa mamlaka ya utawala ulionipa, ninaamrisha na kutiisha anga linikubali na kunisikia, ardhi inikubali na kunisikia, nyota, mwezi na jua na vinikubali na kunisikia, mimea, wanyama wa bahari, wanyama wa kufugwa, wanyama wa mwituni na wanikubali na kunisikiliza, ndege wa angani wanikubali na kunisikiliza, wadudu wanikubali na kunisikiliza. Ninatiisha vyote vinavyonizunguka kuwa vipo chini yangu. Jua uko chini yangu, anga uko chini yangu, mwezi uko chini yangu, maji uko chini yangu, ardhi, mimea, wanyama, wadudu, ndege wote wapo kwenye milki yangu na chini yangu, maana Bwana amenipa nitawale vyote alivyoviumba. Uchawi wowote unaotumia au utakaotumia au uliotumia mimea, maji, uliotumia ardhi, udongo, uliotumia wanyama, uliotumia mwezi au unaotumia au utakaotumia nyota, utakaotumia wadudu, utakaotumia ndege, utakaotumia jua, unaofanyika au uliofanyika au utakaofanyika kinyume na mimi au dhidi yangu au kinyume na maisha yangu au kinyume na kazi yangu, biashara yangu, utumishi wangu, wito wangu, elimu yangu, uchumi wangu, ninaamuru vitu hivyo vilivyo chini yangu vikakatae kubeba uchawi huo kwa jina la Yesu. Hivyo vitu vikakatae kubeba uchawi huo kwa ajili ya kunidhuru kwa jina la Yesu. Laana yoyote iliyotamkwa ikatamkwa na kutumiwa na kupitia vitu hivyo ambavyo ni milki ambayo Mungu amenipa nitawale, ninaamuru nyinyi vitu Mkakatae kubeba laana. Ardhi ukatae kubeba laana yoyote itakayotolewa na wachawi, washirikina au mtu yoyote ambaye ataitoa laana kupitia kwenye ardhi, kupitia kwenye mimea, kupitia kwenye maji, kupitia kwenye nyota, kupitia kwenye mwezi, kupitia kwenye wadudu, kuleta ndege, kuleta wanyama wowote wale. Hiyo laana ninakuamuru na waamuru mkakatae kubeba laana hiyo dhidi yangu, mkakatae kuubeba huo uchawi wenu dhidi yangu, mkakatae kuwa monitoring spirits dhidi yangu na kuyamonita maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru kila uchawi ambao mmebebeshwa nyie vitu mkatapike, kila laana ambao mmebebeshwa nyie vitu na vitu vyote ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu vikatapike kila uchawi na kila laana sasa katika jina la Yesu Kristo, sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kila uchawi unaoletwa au kutumwa kwangu kwa kutumia ardhi, udongo, maji, wanyama, ndege, jua, mwezi, nyota, anga, wadudu, vifaa vinavyotengenezwa na wanadamu kama nguo, samani, thamani, fedha, pesa. Ninaamuru nyie vitu mkatae na kutapika kila uchawi, kila laana inayosafirishwa kwa njia yenu ili kunidhuru mimi katika jina la Yesu. Sitalaanika wala sitalogeka wala sitaibiwa vya kwangu, sitaibiwa baraka yangu, sitaibiwa nyota yangu, sitaibiwa kibali changu kupitia nyota, kupitia jua, kupitia mwezi, kupitia ardhi, kupitia maji, wanyama, mimea, vitu vilivyotengenezwa na binadamu kama fedha, pesa, samani, nguo, mavazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uzao wangu utakuwa tele, uzao wa mazao, uzao wa watoto wangu katika Bwana, watoto wa kimwili utaongezeka na kuenea sana kila upande, kama baba yangu Ibrahim wa imani alivyobarikiwa, nami napokea mara mbili zaidi katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo nitatumikia kusudi sahihi kwa wakati sahihi. Sitatumikia mgeni wala mtu yoyote kwa miaka 7 ili nipate ahadi yangu, ili nipate kilicho cha kwangu, kama wana wa Israeli walivyopewa Musa ili awatoe kutoka utumwani kwenda nchi iliyo ya ahadi, nchi ya asali, nchi yenye mema, nchi ambayo ina uhuru, nchi iliyo mbali na utumwa. Ndivyo nami nitakavyopata ukombozi. Ninajiungamanisha na yule atakayenitoa katika utumwa wa dhambi, yule atakayenitoa katika utumwa wa umasikini, utumwa wa addiction, utumwa wa magonjwa, utumwa wa kutopenda, utumwa wa kutopewa vitu, laana, visasi, husuda, mahangaiko na mateso mbalimbali katika nchi, katika dunia, kuelekea Kanaani yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo nikakutana na yule ambaye ameteuliwa na Mungu kwa ajili ya kunitoa kutoka Misri na kunipeleka katika nchi ya ahadi. Kwa jina la Yesu Kristo najikutanisha na yule mtu sahihi, najikutanisha na yule mtu sahihi atakayenitoa kutoka Misri na kuleta ukombozi wangu, kuniweta katika ile ahadi yangu. Kila roho ya Cosby inayonifuatilia mimi na ukoo wangu na watu wangu wa karibu yangu, kila roho ya Cosby inayonifuatilia mimi na watu wangu wa karibu, kaa mbali na mimi katika jina la Yesu. Kaa mbali na mimi katika jina la Yesu. Usikaribie maji yangu, usikaribie chakula changu, usikaribie mavazi yangu, usikaribie mali yangu, usikaribie pesa yangu, usikaribie huduma yangu. Mimi na nyumba yangu hatutatumikia miungu ya kigeni wala mizimu. Kila muunganiko unaoniunganisha jina langu, jina la mtoto wangu, jina la mme wangu, mke, na muunganiko huo, nalitoa hilo jina langu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, kila muunganiko unaoliunganisha jina langu, unaounganisha jina la mtoto wangu, ninajitoa na ninalitoa jina la mtoto wangu kutoka katika hayo maunganiko na madhabahu za giza, maunganiko na vyama vya kipepo, maunganiko na vyama vya kichawi, najitoa huko kwa moto ulao, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye jina langu, jina la mtoto wangu, katika jina la Yesu Kristo, jina la watoto wangu, jina la mume wangu, katika jina la Yesu, jina la mke wangu, katika jina la Yesu. Kama ni mume utasema mke. Kama Mungu alivyonena na Musa kwa habari ya sadaka madhabahuni kwa Mungu, mimi sitapungukiwa sadaka. Sitoenda madhabahu yoyote iliyochaguliwa na Bwana mikono mitupu. Kila roho inayonizuia kumtolea Mungu ikutane na moto ulao. Kila roho ya kuahirisha ahirisha, kila roho ya kutoa sababu ambayo inanifanya nisimtolee Mungu, ili nisibarikiwe, ili nisifunguliwe, ili nisitolewe mahali hapa, ili niendelee kukaa kama mti katika eneo moja, katika jina la Yesu Kristo, teketea kwa moto kwa jina la Yesu. Wewe roho mchafu unayenizuia kutoa sadaka na kunipa matumizi na kunipa matumizi na sababu nyingi ili nikose hiyo sadaka ya mtolea Mungu, teketea kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe unayenizuia ili nikose hiyo baraka inayoletwa kwangu kwa kumtolea Mungu sadaka, yatosha, hutonizuia tena. Kufa kwa jina la Yesu. Ondoka katika pesa yangu, toka katika mikono yangu na akaunti zangu za benki. E Yehova Yire, e Yehova Yire, e Yehova Yire, katika mlima wako unipatie matoleo ambayo sitokaukiwa, fedha nisizokaukiwa, ukanitumie kwa ajili ya kujenga ufalme wako, ukafungue milango ya kupata fedha, ukafungue milango ya kupata fedha za mamilioni, kwa kuwa Bwana nimeweka nadhiri ya kujenga ufalme wako, kuendeleza Injili kama sehemu ya kile ulichonibariki. E Bwana, kama ulivyompa Yusufu neema ya kutafsiri ndoto na kusema naye katika ndoto na hivyo kupata kibali kwa wakuu, nipe neema ya kutafsiri ndoto. Sema nami katika ndoto, nipe ujumbe wa nchi, nipe ujumbe wa taifa, nipe ujumbe wa dunia, nipe ujumbe wa kanisa, nipe ujumbe kwa wakuu kupitia ndoto. Nipe namna ya kusikia sauti yako kupitia ndoto. Kila nguvu ya giza zinazonizuia ndoto zangu, zinazosababisha, zinazonisahaulisha ndoto, leo hii zikutane na moto ulao katika jina la Yesu. Toka katika ulimwengu wangu wa ndoto, toka katika lango langu la ndoto na maono. Wewe unayezuia maono, wewe unayezuia ujumbe kupitia maono, toka kwenye macho yangu ya rohoni, ondoka katika jina la Yesu. Ninaondoa kila giza, kila giza nililowekewa, kila giza potea, hilo giza ambalo limewekwa mbele yangu kwenye ulimwengu wa roho, ili nisione, ili nisione ya mbele, ili nisione maono. Kila giza katika njia yangu, kila giza katika ndoto zangu, kila giza kwenye maono na macho yangu ya rohoni, toka kwa jina la Yesu. Ninafungua macho ya rohoni, ninaondoa giza kwenye nafsi, ninaondoa giza kwenye nafsi, toka kwa jina la Yesu. Natamka na iwe nuru, nuru ya Yesu Kristo, nuru kwenye macho yangu, iwe nuru katika nafsi, nafsi yangu katiwe nuru, ikawe nuru kwenye maisha yangu, ikawe nuru kwenye uchumi wangu, ikawe nuru kwenye mahusiano na utumishi wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaita hiyo nuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila nguvu ya giza linaloleta upofu, toka katika jina la Yesu Kristo. Achilia majibu yangu yoyote ambayo umeshikilia. E Bwana, kama ulivyozungumza na wana wa Israeli ya kwamba utawatumia malaika wawalinde njiani na kuwapeleka mahali ulipowatengenezea, nami leo ninaomba kibali, maana kuna mahali umenitengenezea. Ninaomba ukatume malaika mbele yangu anilinde njiani na kunipeleka mahali pale uliponitengenezea.
Kwa habari ya utumishi ulioniitia, kwa habari ya huduma na wito ulioniitia, kwa habari ya ile biashara, kwa habari ya ile kazi na hizo fursa za mafanikio, fursa za kuteuliwa na rais wa nchi, fursa za katika siasa, fursa serikalini, ukanitengenezee nafasi. Malaika huyo akanitangulie njiani. Nipe kusikia sauti ya huyo malaika utakayemleta mbele yangu ili niweze kufuata maelekezo katika jina la Yesu. Kama unavyosema katika kitabu cha Walawi, mtu akiweka wakfu kitu chochote atakomboa kile kilichowekwa wakfu. Leo kwa damu ya Yesu ninakomboa kila kinachonihusu ambacho kiliwekwa wakfu kwenye madhabahu za giza, madhabahu za kishetani. Ninakitoa huko, ninakikomboa leo, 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 na iwe kwa damu ya Yesu. Iwe ni sehemu ya mwili uliwekwa wakfu, iwe ni kitovu changu kiliwekwa wakfu, iwe ni nywele za kichwa changu ziliwekwa wakfu, iwe zilikuwa ni nywele za siri, iwe ni kucha, mate, damu, mkojo, kinyesi, kondo la uzazi, kondo la mama la uzazi lililonibeba tumboni, unyayo wangu, tishu yoyote ya mwili wangu, tumbo langu la uzazi, mirija ya uzazi, damu ya kwanza ya hedhi, kidole cha ndoa na kidole cha uchumba, kiuno changu, ubongo na ufahamu, chochote ambacho kiliwekwa wakfu kwenye madhabahu za kiganga, madhabahu za mizimu, madhabahu za waganga, madhabahu za washetani ambazo zinajifanya madhabahu za Mungu, katika jina la Yesu ninavikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakomboa kwa damu ya Yesu Kristo kila hivyo vitu vilivyowekwa wakfu kwenye madhabahu za vyama vya kipepo au madhabahu au ardhi niliyowahi kukanyaga au nyota yangu au kibali changu ambacho viliwekwa wakfu, siku yangu na tarehe ya kuzaliwa ambavyo viliwekwa wakfu kwenye hiyo madhabahu au viliuzwa, leo hii ninavikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakomboa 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Vikakombolewe. Ninapeleka hiyo damu ya Yesu ikapige kelele kwenye hizo madhabahu zilizopokea sehemu zangu za mwili au mavazi yangu au nyota au kibali au heshima yangu, maono waliochukua kwa kusikia nikinena, mavazi yangu walioyachukua, akili yangu waliochukua, ninakomboa leo kwa damu ya Yesu, ninarejesha leo kwa damu ya Yesu. Pesa zangu na baraka zangu walizoweka wakfu kwenye madhabahu za giza kwa kufukia sarafu na kutaja jina langu ili nisishike pesa, ili pesa yangu iwaendee wao. Leo hii katika jina la Yesu nakomboa pesa yangu, nakomboa uchumi wangu. Ninatamka mamilioni yanifuate kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Watu waweke fedha mifukoni mwangu, kwenye akaunti zangu katika jina la Yesu. Ninaondoa kila mauti na roho ya kaburi katika hiyo fedha, kila roho ya mauti iliyowekwa kwenye fedha ili mikono yangu isishike pesa, ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia mikono yangu kwa jina la Yesu. Sensa na hesabu ni mpango wa Mungu. Kutambulika kwangu kuwa ninaishi duniani ni mpango wa Mungu. Hivyo ninarejesha jina langu Veronica Robins Hollela lililotolewa kipepo katika sensa na hesabu ya Tanzania, ili nisipate kibali, nisionekane na nionekane kama sipo. Jina langu ambalo limeondolewa katika sensa ya mabilionea, jina langu ambalo limeondolewa katika sensa ya wafanyabiashara wakubwa, jina langu ambalo limeondolewa katika sensa ya watumishi, manabii na mitume wa Afrika na dunia, katika sensa ya wafalme, katika sensa ya wanasiasa, katika sensa ya wanandoa, Ninarejesha jina langu katika hesabu ya mabilionea wa Tanzania. Ninarejesha jina langu katika hesabu ya wafanyabiashara wakubwa Tanzania. Ninarejesha jina langu katika hesabu na sensa ya watumishi na manabii na mitume, walimu na wachungaji na wamishonari wa Afrika na dunia. Ninarejesha jina langu katika sensa ya wanandoa waliofanikiwa katika ndoa zao. Ninarejesha jina langu. Ninarejesha jina langu katika sensa ya watu waliofanikiwa. Ninalitoa jina langu Veronica Robins Hollela katika sensa ya watu wa vijijini. Ninaliondoa jina langu kwenye sensa ya watu wa hali ya chini. Ninatoa jina langu na kuliondoa kwenye hiyo sensa na mahesabu ya watu walio katika kaya maskini, watu wa kipato kidogo. Mimi sio masikini, mimi sio wa hali ya chini. Ninakataa leo, nafuta jina langu katika sensa ya watu walioonewa, watu wa kuonewa, watu wapatao wanaume wasiowatunza, watu wanaodhalilishwa, watu walioachwa, watu wapatao waume wasiowapenda wala kuwajali, wanaume ambao ni mwiba kwenye mahusiano, wanaume ambao ni mwiba kwenye ndoa. Ninakataa kuplay role ya mpambanaji wa familia ndani ya ndoa kama mwanamke. Ninakataa kuwekwa kwenye sensa ya watalaka. Ninakataa kuwekwa kwenye sensa ya walioachwa mara tu baada ya. Ninakataa, ninakataa na ninakataa na kujitoa na kuliondoa hilo jina langu kwenye sensa ya watu wa almost there. Ninakataa na kutoa jina langu kwenye sensa ya watu wa almost there kuingia kwenye ndoa, almost there kupata mtoto, almost there kupata kazi, almost there kupata pesa, almost there kupata mtaji, almost there kupata cheo, almost there kupata baraka kwa jina la Yesu, almost there kupata ardhi na milki. Ninatoa jina langu kwenye hizo sensa, nalifuta kwa damu ya Yesu kwenye hivyo vitabu vyao, ninalifuta hilo jina langu kwa damu ya Yesu. Ninarejesha sasa jina langu katika sensa iliyo ndani ya mpango na mapenzi ya Mungu. Ninarejesha jina langu katika sensa iliyo ndani ya mpango na makusudi ya Mungu, maana mawazo yake Mungu kwangu ni mawazo mazuri, mawazo ya amani na kunipa tumaini. Hivyo ninarejesha jina langu katika sensa ya hesabu sahihi kwenye kitabu alichoandika Mungu Baba aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, toka misingi ya ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo. Hakika hakuna uganga wala uchawi katika nyumba yangu utakaosimama na kufanikiwa. Kila uchawi yeyuka, urudi kwa waliokutuma sasa, katika jina la Yesu Kristo. Habari za Veronica zitasemwa katika mataifa, ni kitu gani Bwana amefanya kwangu. Habari za Veronica zitasemwa katika mataifa, ni kitu gani Bwana amefanya kwangu. Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mwanadamu mpaka ajute. Iwapo amesema neno hatalitimiza. Katika jina la Yesu, kila neno jema lililosemwa, kila neno jema alilosema nami Mungu moja kwa moja, au alilosema masikioni mwangu, au alilisema kupitia ndoto, au alisema kupitia manabii, litimie sasa kwa jina la Yesu. Neno hilo litimizwe na kila kinachozuia kisipate tena nafasi katika neno hilo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sawasawa na neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 28:13. Mimi ni kichwa wala sio mkia, na tena ni wa juu tu wala sio wa chini, kwa kuwa ninayafanya mapenzi ya Mungu na maagizo yake. Kushindwa hakutokuwa na wala hakutotamkwa kwangu, wala hakutokuwa sehemu yangu. Kuishiwa hakutonipata, kushuka chini hakutakuwa sehemu yangu. Na kila silaha iliyofanyika, itakayofanyika, inayoandaliwa juu yangu kinyume ya changu haitafanikiwa. Na kila ulimi ulionena, utakaonena kinyume na mafanikio yangu, baraka zangu, kuweza kwangu, kuchanua kwangu, ninauhukumu kuwa umekosea. Na kwa damu ya Yesu ninafuta hiyo laana iliyotamkwa ardhini, ikapokelewa na ardhi, ikasikiwa na wanyama, ikasikiwa na mbingu, ikasikiwa na mimea, ikasikiwa na mazao, na hivyo kusababisha madhara. Katika jina la Yesu, Ninaifuta hiyo laana kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya mashamba ikanikataa, neema ya kazi ikanikataa, watu wakanikataa. Ninafuta leo kwa damu ya Yesu Kristo. Sitakataliwa tena na watu, sitakataliwa na ardhi, sitakataliwa tena na mashamba, sitakataliwa tena na mjini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Laana hiyo iliyojiinua kila ninapotakiwa kupiga hatua au kuingia msimu mpya, inajiinua hiyo laana. Ninapotakiwa kuingia katika ndoa, inajiinua. Ninapotakiwa kuingia kwenye kazi mpya, inajiinua. Ninapotakiwa kuingia kwenye fursa, inajiinua. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninafuta hiyo laana popote ilipokaa, ilipojificha. Leo hii haitasimama tena dhidi ya maisha yangu, uzao wangu, kwa jina la Yesu. Sawasawa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Nabii Yeremia 29:11, ninatamka kwamba yeye Mungu ananiwazia mawazo ya amani na sio mabaya, na hivyo ninapinga kila wazo lisilo wazo la Mungu maishani mwangu. Mimi Veronica nitaishi sawasawa na mpango wa Mungu, nitatembea sawasawa na wazo la Mungu, na hivyo sitopotea wala kutayarika, kwa maana yeye ni mwaminifu, naye ananisikia niombapo, nami ninaamini yale lote ninayoyaomba anayasikia, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Tazama, nimeahidiwa kufanikiwa katika kila nifanyalo na kila nitazamapo na niyashikapo mausia ya Bwana Mungu wangu. Wewe ni nani usimamaye mbele yangu kuzuia hatua zangu? Wewe ni nani unayekazana sana kufunga baraka zangu, mianya na milango yangu ya baraka? Leo hii utakuwa si kitu mbele za Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii utoke katika njia yangu ya utele, utoke katika njia yangu ya mafanikio. Ninatamka kuwa mimi ni mbarikiwa. Ninaziita baraka, ninaziita fursa, ninaita mafanikio, ninaita watu wenye neema na utajiri, pesa na mali, vyote vinifuate. Kusini ikaachie, kaskazini ikaachie, mashariki ikaachie, magharibi ikaachie, kwa jina la Yesu. Ninaita baraka za afya, ninaita baraka za fedha, baraka za mali, utajiri, ndoa, heshima na hekima zinifuate nilipo, zika nifuate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, ninapoingia kumiliki miliki zangu, kumiliki baraka zangu, baraka za uzao, baraka za ndoa, baraka ya cheo, baraka ya nyumba, baraka ya gari, baraka za kazi, baraka za biashara, kukua kibiashara, kuongezeka kiuchumi, baraka za rohoni, baraka za watu wakubwa, kwa kuongezeka rohoni, katika jina la Yesu. Watu wakubwa, watu warefu hawatanizuia mimi kuingia kuvuka Yordan nikamiliki, kwa kuwa Bwana Mungu wangu ndiye anayenitangulia kuvuka mbele yangu kama moto uteketezao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Atawaangamiza nyie wote, tena atawaangusha mbele yangu, ndivyo nitakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, mimi Veronica nimebarikiwa mjini na mashambani. Uzao wa tumbo langu umebarikiwa, uzao wa nchi yangu, wanyama, mifugo, stoo yangu ya kuhifadhia chakula, akaunti zangu za kuhifadhia pesa, vyote vimebarikiwa. Nimebarikiwa popote niingiapo na nitokapo, iwe katika mtaa wangu, iwe katika wilaya, iwe katika nchi yoyote, mlango wowote nitakaofungua kuingia na kutoka, hapo nimebarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Laana zote zinazotakiwa kuwapata wanaoingia kwenye nyumba au kwenye mtaa fulani au kwenye mkoa fulani au kwenye wilaya fulani au kwenye nchi fulani, najitenga na hizo laana, hazitonipata mimi. Bwana atawafanya adui zangu wainukao juu yangu kupigwa mbele yangu, watakaonitokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yangu kwa njia saba. E Bwana, katika jina la Yesu, leo hii, saa hii, ninaomba Uiamuru baraka ije juu yangu katika kazi ya mikono yangu. Uiamuru baraka ije juu yangu katika kazi ya mikono yangu, katika biashara yangu, katika akaunti zangu za fedha, katika mifugo yangu, katika mashamba yangu, katika nchi ninayoishi, katika maeneo yote ulionipa, nyumba ulionipa, utumishi ulionipa, huduma ulionipa. E Bwana, niweke niwe taifa takatifu kwako, nitembee katika njia zako na kuyafuata maagizo yako katika jina ya Yesu. Mataifa yote wataniona kuwa nimeitwa na Bwana. Mataifa yote wataniona kuwa nimeitwa kwa jina la Bwana katika utumishi huu, katika biashara hii, katika kazi hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nao watakuwa na hofu kwangu. Bwana atanifanya niwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo langu. Kama ni mwanaume utasema uzao wa kiuno changu, uzao wa wanyama wangu, uzao wa mifugo, uzao wa nchi. E Bwana, ninaomba hii leo unipe kibali, ukanifunulie ile hazina yako nzuri katika eneo langu la kazi, katika eneo langu la biashara, katika eneo langu la huduma na utumishi ulionipa. Ukabariki kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu. Mimi Veronica nitakopesha mataifa mengi, wala sitakopa mimi, kwa jina la Yesu. Roho za madeni zilizotoka kwenye mikopo niliyowahi kuchukua, toka kwenye fedha yangu katika jina la Yesu. Hizo roho za madeni toka katika fedha yangu katika jina la Yesu. Toka katika uchumi wangu katika jina la Yesu. Wewe roho mchafu kae kwenye pesa za mikopo ambao umetolewa na makampuni yanayotegemea ushirikina, makampuni yaliyozindikwa chuma ulete, ili kwamba mtu akikopa asiweze kupata pesa tena na aendelee tu kukopa. Kwa jina la Yesu naiondoa nafsi yangu huko, ninatoa jina langu huko, ninaitenga nafsi yangu na hizo roho chafu zilizo nyuma ya watoa mikopo katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi sitopata tena mahangaiko kwa sababu ya madeni. Wewe roho ya madeni, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Toka kwangu katika jina la Yesu. Ondoka katika uchumi wangu kwa jina la Yesu. Achia fedha zangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mimi Veronica ninafuta jina langu na taarifa zangu za kuzaliwa pamoja na utambulisho wangu toka kwenye wakopeshaji na makampuni ya wakopeshaji ya kichawi ambayo yanatafuta damu. Ninafuta hizo taarifa zangu zote kwa damu ya Yesu Kristo. Jina langu lisionekane kwao tena katika ulimwengu wa roho. Kuanzia leo ninafungua channel zangu zote za kuingiza fedha, fedha itakayofuta kila madeni yote na kunifanyia niwe na akiba. Madeni futika kwa jina la Yesu. Ninafuta neno madeni lililoandikwa kwa damu za wanyama au watu na kuunganishwa na jina langu. Ninafuta leo kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Mimi Veronica ninatoka leo kwenye mikopo na madeni. Ninatoka sasa, ninaondoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa jina langu ambalo liliandikwa kichawi kwa habari ya mimi kukaa katika madeni. Mimi sio mtumwa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai lipitalo majina yote. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, simame unisaidie. Utoe na mkuki, wapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wameinifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na uwapate kwa ghafla, na wavu waliouficha wanase wao wenyewe, na kwa uharibifu waanguke ndani yake. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama wewe, umponyaye masikini na mtu aliye hodari kumshinda yeye? Naam, masikini na muhitaji na mtu amtekaye. Katika jina la Yesu Kristo, kila vita iliyoinuka juu yangu au itakayoinuka juu yangu haitatulia wala haitanimaliza, bali itapata mwamuzi atakayehakikisha ninapata ushindi. Mimi ni shujaa. Vita yoyote iliyo mbele yangu au inayokuja mbele yangu nitaishinda kutokana na maelekezo ya Mungu. Yeye anifundishaye mikono yangu vita, yeye afanyaye vita yangu kuwa ya kwake, yeye atanishindia, kwa maana vita ni ya kwake. Kila anaye niinukia na kila anaye niinulia vita kupigana nami, iwe ni roho chafu kutoka vijijini, iwe ni mizimu upande wa baba, mizimu upande wa mama, mawakala wa giza, falme na mamlaka, watu wenye wivu nami na wapangao hila, ninawakabidhi kwa Mungu wangu aliye ngao yangu. Yeye amesema katika neno lake, yoyote atakayenigusa mimi atakuwa ameigusa mboni ya jicho la Mungu wangu. Hivyo wote wafanyao vita nami wakutane na hasira ya Mungu wangu sasa, katika jina la Yesu. Wote wafanyao vita nami, wote wapangao kufanya vita nami, wakutane na hasira ya Mungu wangu sasa katika jina la Yesu. Wakutane na hasira ya Mungu wangu sasa katika jina la Yesu. Wakutane na hasira ya Mungu wangu sasa katika jina la Yesu. Wakutane na hasira ya Mungu wangu sasa katika jina la Yesu. Wakutane na hasira ya Mungu wangu sasa katika jina la Yesu. Wakutane na hasira ya Mungu wangu sasa katika jina la Yesu. Wakutane na hasira ya Mungu wangu sasa katika jina la Yesu. Yoyote ambaye anafunga au alifunga mfungo ili aharibu maisha yangu, aharibu utumishi wangu, aharibu huduma yangu, aharibu biashara yangu, aharibu nafsi yangu na nafasi yangu kazini, afya yangu, au watoto wangu, au mke wangu, au ndoa yangu, au kuingia kwenye ndoa kwangu, au mahusiano yangu, au mume wangu, au aibe mamlaka yangu, au aibe nyota yangu, au aibe kibali changu na kukitumia, au achukue nyota yangu na kuuza. Leo hii akutane na hasira ya Mungu wangu huko aliko, katika jina la Yesu. Yoyote ambaye alifunga au anafunga mfungo wa kichawi ili aharibu maisha yangu, ili aharibu utumishi wangu, ili aharibu huduma yangu, ili aharibu biashara yangu, ili aharibu nafasi yangu kazini, ili aharibu afya yangu, ili aharibu watoto wangu, ili aharibu maisha yangu, ili aibe mamlaka yangu, ili aibe nyota yangu, ili achukue vitu vyangu, ili achukue maisha yangu, ili apoteze milki zangu. Leo hii akutane na hasira ya Mungu wangu huko aliko. Akutane na hasira ya Mungu wangu huko aliko. Akutane na hasira ya Mungu huko aliko. Akutane na hasira ya Mungu wangu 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 huko aliko, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Tokea mwanzo ulikuwa mpango wa Mungu kumuumba mtu ili azae na kuongezeka. Ninatamka kuwa mimi Veronica nitazaa na kuongezeka. Ninakataa utasa, nitabeba wana wa tumbo langu, nitabeba wana wa tumbo langu, nitalea wana wa madhabahu, nitazaa biashara mpya, nitazaa wazo jipya litakalobadili uchumi wangu, ujuzi mpya, nitaongezeka sana, uchumi wangu utaongezeka, ujuzi wangu utaongezeka. Sitazaa mapooza kutoka katika tumbo langu, sitazaa mapooza kwenye kazi yangu, wala biashara yangu, wala utumishi wangu, wala shughuli zangu za kuniingizia kipato. Sitazaa mapooza. Mimi nitaenea sana upande wote katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, e Mungu aliye hai, ukaniongeze, ukaongeze hozi yangu na kunibariki katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninakataa kuambatana na watu ambao hawatakuwa na umuhimu au msaada kwangu katika vita inayotegemea ushindi, kama Gideon alivyoambiwa na Mungu akakataa. Katika jina la Yesu, kama Mungu alivyoambiwa na Mungu akatangaze kuwa mtu awaye yoyote anayeogopa na kutetemeka na arudi na aondoke katika mlima Gilead, na kisha Bwana kuwajaribu kwa ajili ya Gideon. Ndipo saa hii na mimi ninatoa tamko kwa wale ambao watanirudisha nyuma au wananirudisha nyuma kiroho, kiuchumi, katika huduma, katika biashara, katika kazi na maendeleo, watengwe nami, wapunguzwe maishani mwangu, waondoke kwenye biashara yangu, kazi yangu, huduma yangu, uchumi wangu na maisha yangu, ili niuone ushindi katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ninashukuru Mungu kwa upako na uweza ulioweka juu yangu. Ninashukuru Mungu kwa karama na ujuzi ambao umenipa leo hii. Kwa imani na kumaanisha, ninatamka kila mtu ambaye yupo karibu nami sana, kama rafiki au ndugu au mchumba au partner wa biashara au huduma au partner au mfanyakazi mwenzangu, lakini amebeba roho ya Delila ili kuniangusha, ili kunimaliza nguvu zangu. Ewe Delila, jicho la Mungu limekuona. Kuanzia leo nisisikie hata harufu yako karibu nami. Ondoka katika maisha yangu, toka kwenye biashara yangu, ondoka kwenye utumishi wangu, ondoka katika nyumba yangu. Ninajitenga na kila mtu aliyebeba roho ya Delila na kwa makusudi na mkakati amekuja karibu nami kunimaliza nguvu. Ninajitenga naye kwa damu ya Yesu. Ninamtenga na familia yangu kwa jina la Yesu. Kama Rutu alivyopata kibali kwa Boaz katikati ya majonzi na upweke, nami nitapata kibali cha ndoa, kibali cha kupata watoto, kibali kazini, kibali katika biashara, kibali shambani na mjini. Kila harufu mbaya niliyowekewa katika mwili wangu kichawi, ili watu wakiniona wakae mbali nami, ninaiondoa hiyo harufu kwa damu ya Yesu. Ninaiondoa hiyo harufu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaita harufu na manukato ya Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu ninaagiza malaika wabebao uzuri, wabebao uzuri kwa jina la Yesu. Malaika unayohusika na uzuri, ninakuita ukanipake marashi mazuri ambayo yatanipa kibali kwa watu watakaoniona, kibali katika biashara kwa watu watakaoendea kwa ajili ya biashara, kibali kwa watu nitakaowaendea kwa habari ya kazi, kibali kwa watu ambao nitakaowaendea kwa habari ya maisha, kibali katika kupata mchumba, kibali katika kupata ndoa, kibali mbele ya mume wangu, kibali katika mbele ya mke wangu, kibali kwa bosi wangu katika jina la Yesu. Kila kinyesi walichonipaka katika uso wangu ili kuniondolea kibali cha ndoa, kibali kwa mume wangu, kibali kwa watoto wangu kwenye biashara na kazi, katika utumishi, katika siasa, kwa bosi wangu, ninafuta leo hicho kinyesi kwa damu ya Yesu. Ninaondoa katika uso wangu sasa katika jina la Yesu. Ninajipaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Ninaondoa hicho kinyesi, hicho kitambaa cha kaniki walichonifunika au kufunika biashara yangu ili nisionekane, ili nisipate wateja, ili nisipate kibali katika utumishi wangu, kazi yangu, biashara yangu, kibali mbele ya wakuu wangu wa kazi. Hiyo kaniki ungua kwa moto sasa kwa jina la Yesu. Hiyo kaniki ungua kwa moto sasa, ondoka kwenye hiyo biashara yangu, ondoka kwenye hiyo kazi yangu, ondoka kwenye hiyo huduma yangu katika jina la Yesu. Nyota yangu iliyofunikwa, iliyotiwa giza, ili kwamba nising'ae, nisisikike, nisionekane, leo hii naondoa kila kiambaza kilichofunika nyota yangu kwa jina la Yesu. Kila giza ondoka katika nyota yangu, na yoyote anayeitumia nyota yangu, aliyeshirikiana na mtu ili watumie nyota yangu, wakakutwe na wazimu, wakapatwe na wazimu katika jina la Yesu Kristo. Kila giza ondoka katika nyota yangu ya biashara, ondoka katika nyota yangu ya ndoa, ondoka katika nyota yangu ya mahusiano, nyota yangu ya kupendwa, nyota yangu ya kupewa vitu, kusaidiwa, nyota yangu ya kisiasa, utumishi na huduma ya madhabahu ya Mungu aliye hai, nyota yangu ya kazi, kwa jina la Yesu. Giza ondoka, wewe giza nasema ondoka, na ikawe nuru ya Kristo, ikawe nuru ya Kristo katika kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninajiungamanisha na kuhani atakayenielekeza katika wito alioniitia Mungu. Yule kuhani aliyebeba kusudi la Mungu kwa ajili yangu, nikutane naye sasa. Malaika wanielekeze na kunikutanisha na yule kuhani atakayefunua Atakayelea, atakayenielekeza juu ya wito wangu wa kitumishi Mungu alioniitia. Yule mtu ambaye atanielekeza juu ya biashara sahihi ninayotakiwa kufanya. Yule kuhani atakayenipeleka kwenye ofisi sahihi nitakayofanya kazi yenye mkataba wa muda mrefu. Wale wote ambao Mungu amenipa, ambao wamebeba kitu cha kimungu ndani yao, ninaotakiwa kuwalea, kuwaelekeza, kuwafundisha, waje kwangu, wanifuate, nionane nao, nikutane nao kwa jina la Yesu. Malaika, niletee watu hao toka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Kila roho ya kuwachelewesha inayowazuia iwaachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hekima aliyokuwa nayo Mfalme Suleiman, ambayo ni hekima ya kutoka kwa Mungu, ndiyo hekima itakayokuwa juu yangu na uzao wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi sio mbumbumbu, wala sio mpumbavu, wala sio wa hovyo hovyo. Ninakataa hizo roho, iwe zimetumwa kwangu au nimerithi, ninazikataa katika jina la Yesu, na ninapokea roho ya hekima na uchamungu. Hekima yangu itasomwa mahali pote ulimwenguni. Hekima yangu itaonekana kazini kwangu na kunipa kibali kwa wakuu wangu. Hekima yangu itaonekana katika biashara na hivyo kuniongezea wateja na mauzo. Hekima yangu itaonekana kwenye familia yangu, katika utumishi wangu, katika huduma Mungu alionipa. Hekima yangu itanifanya niwe kama mti wenye kivuli, ndege watatua hapo na watu watapumzika hapo. Na hivi ndivyo itakuwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kama Mungu alivyojidhihirisha kwa nabii Eliya, ndivyo atakavyojidhihirisha mbele ya adui zangu, na itajulikana kuwa mimi Veronica ninamwabudu na kumtumikia Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa moto ulao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema katika jina la Yesu, wewe Mungu uliyeonekana na kujidhihirisha kwa nabii Eliya mbele ya manabii wa Baali na kulitukuza jina lako na kumheshimisha mtumishi wako, ninaomba leo ukaniheshimishe na kunitambulisha katikati ya wale wanaonibeza na kunidharau, kwa kuwa nimechagua kukuamini wewe na kukutumikia wewe na kulishika neno lako. Maana unibeza na kujiuliza yupo wapi Mungu wake, mbona hatuoni matokeo? Ninaomba leo kama ilivyokuwa kwa nabii Eliya alipokuomba, ijulikane kwamba Mungu wangu upo na kwamba wewe ni Mungu ujibuye kwa moto, na kwamba unajishughulisha sana na afya yangu, unajishughulisha sana na uchumi wangu, unajishughulisha sana na kazi yangu, biashara yangu, ndoa yangu, kuolewa kwangu, utumishi wangu, mwili wangu na nafsi yangu, ulinzi wangu, nyumba yangu, watoto wangu na familia yangu, katika jina la Yesu. Kama ulivyowabariki wana wa Isakari na kuwa watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli kutenda, ninaomba leo unijalie akili za kujua nyakati zilifaidie kanisa pamoja na maisha yangu. E Roho wa Mungu, nipe kujua nyakati na kujua yawapasayo watu kutenda. Wale wanijiao kwa ushauri, niwaonyeshe yawapasayo kutenda. Ndoto zangu za usiku zinipe kujua yapasayo kutenda. Maono yangu yanijulishe yanipasayo kutenda na yawapasayo wengine kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi Veronica nitapata kibali siku zote mahali pote, kama Esther alivyopata kibali machoni pa mume wake mfalme. Nitapata kibali kwa wakuu wangu, kwa watoto, kwa mume wangu, kwa walimu wangu, kwa rafiki zangu, wafanyakazi wenzangu, watu wote wanaonihusu na watakaonihusu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakataa roho iliyomuua Vashti, iliyomuondoa Vashti na kupelekea kufukuzwa kutoka katika jumba la kifalme. Kwa namna yoyote Roho hiyo iwapo imeniingia au inanitafuta, ninaiamuru hiyo roho iliyomwingia Vashti ya kufukuzwa itoke katika jina la Yesu Kristo. Ondoka kwenye nafsi yangu, ondoka kwenye kazi yangu, ondoka kwenye biashara yangu, ondoka kwenye ndoa yangu, ondoka kwenye nyumba yangu katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu, kila mtu ambaye amepanga kunifanyia hila ili nikose baraka zangu au nichukiwe na watu wa muhimu au kunitenga nao au nifutwe kwenye listi ya watakao kupokea majibu, hukumu ya Mungu na iwe juu yao. Kwa jina la Yesu, kila mtu ambaye amepanga kunifanyia hila ili nikose baraka zangu au nichukiwe na watu wa muhimu au kunitenga nao au nifutwe kwenye listi ya wanaotakiwa kupokea majibu, hukumu ya Mungu iwe juu yao. Hukumu ya Mungu iwe juu yake. Hukumu ya Mungu iwe juu yake katika jina la Yesu. Mtu yoyote aliyekuja kwenye maisha yangu kama rafiki, lakini nia yake ni ovu na ni mbaya, awekwe wazi mbele yangu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Marafiki wataabishaji katika maisha yangu na wafuta, upepo wa kisulisuli wapeperushe, wapepetwe kama ngano katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, popote ilipo haki yangu nitaipata kwa wakati, wala sitokutana na mpotoshaji. Kila mpotoshaji aliyewekwa njiani kama mtego ninamuondoa, apishe njia kwa jina la Yesu. Kila mpotoshaji wa kupotosha haki yangu aliyewekwa njiani kama mtego ninamuondoa, apishe njia kabla sijafika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa Bwana Mungu wangu amenichora katika vitanga vya mikono yake, na kuta zangu ziko mbele yake siku zote. Yeye hatoniacha wala hatonisahau katika dhiki yangu, katika kuomba kwangu hatonisahau. Maana mahali pangu pa ukiwa pasipokuwa na watu, na ardhi yangu iliyoharibika, katika jina la Yesu habari hiyo haitosikiwa tena, bali nitapata utele kwenye uchumi wangu, huduma yangu, biashara yangu, kazi yangu, nitaenea pande zote, maana ardhi yangu itakuwa nyembamba isinitoshe, nao walionimeza watakuwa mbali nami, katika jina la Yesu. Hakika utasikika wimbo katika nyumba yangu, wimbo wa shangwe. Sitatahayarika tena wala kufadhaika, maana sitaaibishwa, kwa kuwa nitasahau aibu ya ujana wangu, na mashutumu ya ujane wangu hayatakumbukwa tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi ni kichwa wala si mkia. Mimi ni tajiri wala si masikini. Mimi ni mzima wala sio mgonjwa. Mimi ni wa juu wala si wa chini. Nakataa kuwa chini, nakataa kuwa chini. Mimi ni wa juu sana. Ninaita upako wa Roho Mtakatifu sasa ukaenee katika maisha yangu, ukatawale Roho Mtakatifu katika kila manda ya kataya yeko raba kataya rabasheteke ramanda ya kate nakola la makalako labakalaka seketaya yako karaka rabasaya yamanda yaka Yesu karakataya yeza eka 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 nakarabozate rapata yekorata yateke nama Yesu karabashikala yatayama yekolama yesiana yekoramandia se yamanda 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 yekoramanda Yesuka yakalamandiaka yekalamandiaza yemokotaya yekalamanda yaho yemonda yakalamonda Yesu karamanda yekaramonda yekamanda Yezu karamanda yekaraboshaka rabokaramanda ya ramande zuka yemande yezuka rikamanda ya rikamanda ya rikamanda ya ramande yesua yemanda ya kalaba yekolamanda Yesu kalama yekolomonda ya Yesu karabasheke katarabashaka Yesu kamande Yesu yekaraboshaya. In the mighty name of Jesus.
Christ. Yesu karaba sheketaya, Yesu karamande, monda ya kalaba, yekola mandaya, yekola mandaya. In the mighty name of Jesus Christ. Yeko ramandaya, Yesu karamandaya, Isamandayaka. In the mighty name of Jesus Christ. Yeko rabashikataya, Yesu kataya mande, ikalamandaya saya, Yeko ramandeke, rabasheketaya, rabakatayaka, ramandaya sika, ramokotaika, rikamandaya, rabakatayaka, rabokotaika, ramandayaka, ekola bahata, ekalamandaya, amonaya manda, yeko ramandaya, yekorabakasaya, rabodahaseke, rikamandaya, yekolamande, yebonaria, rikamanda, ikamanda, yetoramandaya, ekolamandaya, ekolamandaya, esukarama, yekoramandaya, Yesua, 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 yekamandea, yanamanaya, yekonamandaya, yekolamandaya, yekalamandaya, yekolamandaya, ekamona, yekomona, yekamona, yamaneko, likama, yekoma, yekarika, osaika, ika, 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 yekora, yesama, yehemo, yemona, yemona, yakamamama, yekamamama, yabababa, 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 yakaraba, yekorobo, yekomade, okama, yekanamane, yaneko, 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 yamanai, amaneo, yekolaba, yekoniama, yanama, yakalamande, yakamande, amane, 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 holi, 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 apatekera, yakapakataya, Yesu karabande, Yesu karabaka, yekalama, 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 Yesu kata, yekapazeke, yekolaba, yekamande, yamonda, yeka. Yesuane, amane Yesu, yikamanda, yegora, Yesuana, yekamane kesua, yekarapa, Yesuane, mande mande, yekolaba, yekalabo, yesiama, yekamundaya, yesiamane, kotayaba, yekobakara, yekoramanda, yekoriama, yesamane, amane, amane, oli, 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 obare, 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 make, make, yekonamasia, in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Mpaka mbingu iseme. Mumaombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. Yeah. Na losambo, na losambo, na losambo, na losambo, tokobondela suka lola efungwama. Yeah. Mumilima, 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 retaliata leveliadano, sepawida galeanade, dufelare lalianolosa, ipawida gana liada, tutaomba mpaka mbingu iseme. Yeah. Mumaombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. Oh, mumaombi, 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 tutaomba mpaka mbingu iseme. Mumilima, mumilima, mumaveye, mumaretraite, tutaomba mpaka mbingu iseme. Aya, aya, mumaombi, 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 yeah, tutaomba mpaka mbingu iseme. J'aimerais prier avec quelqu'un au-delà de tes limites. J'aimerais que tu espères encore la promesse que Dieu t'a faite. Alléluia. La prière engage le ciel en notre faveur. Oh, mumaombi, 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 mumaombi. Tutaomba mpaka mbingu iseme. Ah, ah, eh.
Iseme. Ae, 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 mpaka Mungu ashuke. Shekala liana, ae, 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 mpaka Mungu aseme. Ae, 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 mpaka mbingu iseme. Oh. Oh, tutaomba mpaka mbingu iseme. Baye batikala na yo, batikala.